Ujumbe wa leo utakuwa una kichwa kinachosema uelewe wajibu wa neema ya Mungu. Uelewe wajibu wa neema ya Mungu. Sio kitu ambacho tunaweza tukakifikiria kwa haraka haraka kwamba wajibu wa neema ya Mungu. Responsibility. Responsibility. Wajibu wa neema ya Mungu. Na niseme hivi, tumekuwa tukifundishana mara nyingi juu ya neema, tu katika neema. Tumekuwa tukihubiriana kwa habari ya neema ya Mungu. Wakati mwingine tumekuwa tukiimba tunaokolewa kwa neema. Tumekuwa tukifurahia kwamba neema ya Mungu inatusababisha tupokee msamaha wa dhambi, kwamba mbele za Mungu hatuhesabiwi dhambi. Lakini lazima tuelewe kwa hivi, kwa nini Mungu ametupa neema? Kwa nini Mungu ametupa neema? Kwamba kinapotolewa kitu chochote, kwamba kama ninatoa kitu fulani, ninatoa fursa fulani, ninatoa kazi fulani, ninatoa nafasi fulani, maana hiyo nafasi ninayoitoa kuna outcomes, kuna matazamio, kuna matokeo, kuna matunda ambayo natakiwa nipate kwa ile kutoa hiyo nafasi. Tumepokea neema ya Mungu bure. Tumepokea neema ya Mungu bure. Na nikisema bure, unajua kitu kishasema bure kinaonekana kama hakina thamani. Unajua tushazoea kwamba kitu kama ni bure. Na ukisema kitu hiki ni bure, maana yake ni moja kwa moja kwamba yani yule ambaye anakipokea bure sio rahisi kuona thamani yake. Najua nikikupa kitu bure, mimi niliyekupa ndo najua gharama yake. Ndio najua nilichokigharamia. Wewe utapokea kama bure. Ah, amenipa bure, nimepata bure. Lakini maana yake mimi mpaka nitoe iko kitu bure, maana yake kwamba kwako wewe ni bure, lakini kwangu mimi kuna gharama nimelipa. Kwa neema ya Mungu ni kitu cha bure. Neema ya Mungu ni kitu cha bure na tunakifurahia kwamba kimetufungulia fursa. Kimetufungulia fursa. Na wakati mwingine tukisema neema ya Mungu ni nini nitakuja kueleza kwa kina. Lakini sio bure kama tunavyo declare. Kuna gharama ililipwa. Kuna gharama. Sasa anayelipa gharama ili atoe bure, hawezi akatoa gharama zake alafu atoe bure alafu pasipo na faida. Pasipo na faida au matazamio. Kwa hiyo neema ya Mungu ni bure, lakini ina wajibu wa kutekeleza jambo fulani. Kwa hiyo wajibu wa neema ya Mungu tutauangalia leo katika siku ya leo. Wajibu wa neema ya Mungu tutauangalia siku ya leo. Na niseme hivi, nje ya neema ya Mungu, yani tukitoa neema ya Mungu hakuna mwenye haki mbele za Mungu hata mmoja. Kwa sababu kama kwa ukamilifu wa njia zetu na matendo yetu, hakuna ambaye anaweza kukubalika mbele za Mungu kwa njia yake, kwa matendo yake. Yaani unajua iko hivi, kuna namna ambavyo sisi tunaweza kusema bana, mimi sina dhambi, au mimi sitendi dhambi. Lakini asemaye hivyo anajidanganya. Anajidanganya. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema hakuna aliye kamilika. Hakuna aliye mkamilifu. Lakini yeye mwenyewe anatukamilisha kwa neema yake. Kwa hiyo ukijihesabia haki katika namna yoyote, maana unamfanya kwamba Mungu ni mwongo. Ila ukijihesabia haki ile ya Kristo, kwamba nina haki mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, maana yake kwamba sio kwa haki yako, sio kwa haki yako. Kwa hiyo nje ya neema ya Mungu hakuna mwenye haki hata mmoja. Na tukisema neema ni nini? Kwa wengine wanafahamu neema ni nini, lakini kuna ambao pengine wanasikia kwa siku ya leo hawafahamu neema ni nini. Neema kama neno neema, neema ni kustahilishwa pasipokuwa na vigezo vya kustahili kuwepo mahali hapo au katika nafasi fulani.
Neema unastahilishwa pasipokuwa na vigezo, kwamba kuna vigezo fulani vinahitajika ili upate nafasi hii, au ili uingie hapa, au ili uwe na ushirika huu, au ili uwe memba, au ili upate kazi hii, au ili upate jambo hili. Kuna vigezo. Vigezo hivyo wewe huna. Sasa inapotokea umepata nafasi hiyo kwa kustahilishwa, tunasema wewe umepata neema, sio kwa sababu ya vigezo. Inawezekana umepata nafasi hiyo kwa sababu ya aliyekurecommend, wametumia huyu, tunamwamini huyu. Kwa kama tunamwamini huyu kwa unapata nafasi kwa sababu nini? Ya aliyesema upate hiyo nafasi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukurecommend katika maisha haya. Mtu anakurecommend, bana, huyu ni mchapakazi, anaweza kufanya kazi hii. Hebu mwekeni. Sasa watakupa sio kwa sababu una hivyo vigezo, ila kwa sababu wanamwamini yule ambaye ame. That is grace. Hiyo ni neema. Na tunaposema neema ya Mungu, hiyo ni neema katika namna, sababu niseme hivi, kuna neema ya Mungu, lakini pia hata wanadamu wanaweza wakatoa neema. Unaweza kupata neema mbele ya wanadamu. Ukisoma katika maandiko tunaona kwamba Yusufu akapata neema mbele ya mfalme. Umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani unaweza kupata neema, ukapata kibali, ukapata neema mbele ya mwanadamu kabisa. Sasa neema ya Mungu imetustahilisha kwenye kitu gani? Kwa sababu neema ya Mungu ilichofanya inaweza ikawa imefanya kama vile vile wanaofanya wanadamu, lakini iko very specific. Neema ya Mungu imetustahilisha kwa gharama ya fidia ya ukombozi aliyolipa ili atupe msamaha na ili tuweze kuhusiana naye tena. Kwamba neema ya Mungu iko hivi, ili uwe na mahusiano, uwe na ushirika na Mungu, kuna vigezo ambavyo aliweka. Mungu ni mtakatifu. Mungu hahusiani na mwenye dhambi hata siku moja. Hana mahusiano, hana ushirika na mtu ambaye anatenda dhambi, hana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Lakini pia Mungu ni hakimu. Mungu akihusiana na ambaye mwenye dhambi lazima atamhukumu. Najua kwa mfano leo hii kuna mahakimu wale wa mahakama. Tunafahamu mahakimu. Mahakimu wa mahakama akiwa anashirikiana na mtu ambaye anavunja sheria, yani unajua itamsuta hata yeye mwenyewe, kwa sababu yeye kazi yake ni kufanya nini? Kutoa hukumu. Kwa hiyo Mungu ni hakimu. Na ukisogea mbele zake unasema una makosa yako yaonekana, atakuhukumu. Na ndio maana alishasema kabisa kwamba alishatoa hiyo hukumu mwanzoni kabisa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Utasemaje? Anasema mshahara wa dhambi ni mauti kwa maana gani? Pale Adamu alipokatazwa asifanye kile ambacho alikatazwa, asile tunda, kaambiwa siku utakapokula utafanya nini? Utakufa. Maana kwamba siku utakapoasi sheria yangu, utakapoasi maelekezo yangu, utakufa. Ndio maana sheria inasema hukumu ya dhambi ni mauti. Sasa mtu wa namna hiyo unahusianaje? Unahusianaje naye? Ili mlazimu sasa atengeneze namna ambayo italeta ukombozi kwa huyu mtu, ili niweze kuhusiana naye tena. Niweze kuhusiana naye tena, au ili niweze aweze kupata msamaha mbele zangu. Kwa sababu iko hivi, hukumu inafutwa na kitu kinachoitwa msamaha. Si unaonaga kuna watu ambao wanahukumiwa mahakamani, alafu wanapata msamaha pengine wa rais, alafu ule msamaha unafuta ile hukumu. Kwa hiyo popote ambapo pana hukumu, kinachoweza kufuta hukumu ni msamaha. Msamaha unafuta hukumu. Na pasipo msamaha maana yake kwamba kuna adhabu. Yaani maana lazima hukumu itekelezwe. Lazima hukumu itekelezwe. Sasa msamaha huo, tunaposema msamaha wa Mungu au mazingira yaliyosababisha msamaha, ndio kutupa neema kwenyewe. Yaani neema ya Mungu imetufanya tupate msamaha. Na msamaha tumeupataje? Kwa kuna gharama aliilipa. Gharama gani? Ililazimu ile adhabu amtwike mtu.
Amtwike mtu ili sisi tupokee msamaha wa dhambi. Sasa unaweza ukajiuliza, unajua kuna watu fulani wanatumia logic katika ulimwengu huu, hasa wasioamini ambao wanatumia sana kama sasa wewe, mimi nimekosa mimi, alafu eti mtu mwingine aje kuhukumiwa, yaani inakujaje? Unajua kuna namna fulani, kuna maswali unajiuliza kwamba yani umekosea wewe, alafu eti mwingine anakuja ndo anahukumiwa. Eti anaweza kuuliza wewe ushaona mahakama gani hiyo kwamba umekosea wewe, alafu anamhukumu mtu ambaye asiye na hatia. Ili nini? Ili sasa tofauti ni kwamba nini? Ni kwamba hukumu aliyoifanya Mungu kwa mwanae, kwa sababu kilichotakiwa pale ni kufanya nini? Kulipwa gharama. Yaani tofauti ya hii namna ya kibinadamu kwamba katika ulimwengu wa roho ili mbele za Mungu kubalike, kuna gharama Mungu aliidai. Kuna gharama Mungu aliidai. Alidai ukamilifu. Alidai ukamilifu. Sasa kwa sababu hakuna mwenye kuleta ukamilifu, ina maana wote walistahili adhabu. Lakini aliyetokea mkamilifu, alipotokea mkamilifu, alafu huyo mkamilifu akatoa uhai wake, alafu kwa ule uhai wake huyo mkamilifu ndo akatangaza msamaha kwamba mimi nimehukumiwa mimi badala ya wengine. Sasa unaweza ukafikiria kwamba katika logic ya kibinadamu, lakini katika namna ya kimungu ni kitu ambacho inawezekana. Inawezekana kwamba alilipa fidia ya uhai wake kwa ajili ya deni letu, sababu uhai wetu ulikuwa unadaiwa kwa sababu ya dhambi. Kwa neema ya Mungu, ukisema neema ya Mungu ni nini? Moja kwa moja inakuja kwenye msamaha wa dhambi. Neema ya Mungu inakuja kwenye msamaha wa dhambi. Neema ya Mungu hasa kuu inakuja kwenye msamaha wa dhambi. Na niseme hivi, kabla ya Yesu kuwepo, kabla ya Yesu kuja ulimwenguni, sio kwamba neema haikuwepo. Neema ilikuwepo. Kwa sababu hakuna mahali ambapo Mungu alihusiana na mwanadamu katika ulimwengu huu nje ya neema. Yaani hakuna namna ambapo Mungu alihusiana na mwanadamu katika ulimwengu huu tangu mwanzo, kabla ya anguko. Nazungumzia kabla ya anguko. Pale ambapo kabla ya anguko Adamu ambapo alikuwa hajaasi, walikuwa wanahusiana katika namna ya nisema ni katika namna halali kabisa. Lakini dhambi ilipoingia kwa mwanadamu, ina maana baada ya hapo ni neema tu. Tukisoma maandiko tutakuja kuona kwamba Nuhu, Abrahamu, Isaka, Yakobo na wote ambao tunasema ndio katika maandiko ndio sema ni walikuwa na ushuhuda wa mahusiano yao na Mungu, walihusiana na Mungu kwa neema. Ukiangalia maisha yao sio kwamba walikuwa na ukamilifu. Tukiangalia Nuhu sema Mwanzo 6:5, sema Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na ya kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Kumbe Mungu ana moyo. Mungu akahuzunika moyo. Anasema Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Sema mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege na angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Sema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo maanake kumbe Nuhu alipata neema. Aliangalia wanadamu wote akaona hii species niliyoiumba hii niifutilie tu mbali. Ngoja nigairi kama nilifanya ulimwengu. Na unajua kwa nini alisema na wanyama? Kwani wanyama wana shida gani? Wanyama, ndege nao wana dhambi. Kwa sababu unajua iko hivi, unapoweka uumbaji alafu ukaweka msimamizi, ukamtoa msimamizi, kile kingine hakina maana. Sisi tuliwekwa ulimwengu huu tutawale na tusimamie uumbaji. Sisi ndio watawala wa ulimwengu huu. Tuna dominate earth.
Tuna mamlaka dhidi ya. Kwa aligaidi akasema afutilie mbali. Lakini Nuhu akapata neema. Kwa wokovu wa Nuhu neema. Sio kwa sababu alikuwa na sifa kwamba alikuwa sio kwamba alikuwa ni mkamilifu, lakini Mungu akasema huyo mmoja ngoja ni preserve. Neema. Na tukaona kwa Abraham pia naye alipata neema hivyo hivyo. Na Abraham alikuwa majanga kweli. Tena Abraham ndo alitoka nje, aliambiwa subiri ahadi, akapita na mjakazi kujadiliana na mke wake Sarai. Umeona? Hakuwa na ukamilifu. Sema alikuwa anamwamini Mungu. Alikuwa Mungu akisema anamwamini. Akisema fanya hiki alikuwa anamwamini. Na kitu kingine cha muhimu sana ambacho tukielewe hapo, tunakuja kumuona Isaka. Hivi Isaka, kwa mfano Isaka alipata haki, si ndio? Alipata haki. Mungu alimchagua Isaka. Na tunajua kabisa haki ya urithi katika zama zile mpaka sasa baadhi ya watu ya kurithi ilikuwa inaenda kwa mtoto wa kwanza. Sasa je, Isaka alikuwa mtoto wa kwanza? Isaka alikuwa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Ishmael. Kwa naye pia akapata nini? Neema. Alichaguliwa kwa neema. Tungesema tuende kwa protocol kwamba aliyetoka katika viuno vya Ibrahim alikuwa ni Ishmael, lakini Mungu akamchagua Isaka. Yakobo alikuwa na kaka yake Esau, si ndio? Alikuwa na kaka yake Esau. Lakini Mungu akamchagua Yakobo. Tena ukiangalia na mazingira ya vile ambavyo alitengeneza miundombinu, sema alifanya miundombinu. Katika namna ya kibinadamu tungesema yani huyu ni tapeli kweli kweli. Tapeli wa mjini. Kamtapeli hadi ndugu yake. Kamtapeli hadi ndugu yake. Kamuuza baba. Yani kuna namna fulani hadi kwa unajua kuna watoto nuksi. Yaani mzazi ukikaa vibaya yani mtoto anapita na mtaji. Ndio mzee, ndio Yakobo. Yaani tena wakaplan na mama yake kabisa, ukienda pale fanya hivi, fanya hivi. Yaani sipati picha alivyokuwa anaenda na jasho wakati ambapasa anamsogezea sogezea hivi. Yaani najaribu kuwaza. Yaani yote hiyo ni kutafuta nini? Sasa huyu pia Mungu alimkubali. Mungu alimkubali. Ndio uone kwamba ni neema ya Mungu. Kwamba sio kwa ukamilifu wetu wa matendo. Ila Mungu akiamua, Mungu akiamua. Tunasemaga sasa Mariam, kwa mfano Mariam, watu wengi wanafikiri kwamba katika uzao wa mwanamke Mariam, yaani unajua wengine wanamsifu Mariam, tunamuomba Mariam, Mariam, Maria mtakatifu. Sawa sawa alikuwa mtakatifu, hata si watakatifu. Maria, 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 kana kwamba yeye hakuwa na, lakini Maria alipata neema. Kitabu cha Luka 1:28 anasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Alikuwa Mariam. Malaika anamtokea Mariam anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe, yu pamoja nawe. Kwa kumbe Mariam pia kumzaa Yesu neema. Na hapo Yesu bado hajaenda msalabani. Sasa tofauti ya neema ambayo walikuwa wakiipata kipindi kile na sasa hivi tutakuja kuona neema ya kipindi kile ilikuwa ni neema ambayo ina hasa ilikuwa inadili na ya mwilini. Kwamba ilikuwa inadili na ya mwilini katika uhai, kwamba kwa wanapata neema ambayo inawa preserve, inawawezesha wasipate nini, wasihukumiwe katika namna ya mwili au wasiharibikiwe katika namna ya mwili. Katika namna ya mwili. Kwamba kuna namna fulani ingetakiwa wahukumiwe katika aidha kupitia Torati. Umeona? Kwa sababu hata Mariam, unajua Mariam katika namna ya Torati alipata ujauzito bila kuolewa. Unajua alistahili kula kupigwa mawe. Yaani alionekana mjamzito kabla hajafanya nini? Hajafunga ndoa. Yaani alikuwa ameposwa tu. Alafu kwa sababu Yusufu alibanwa ndo akasema ngoja tu nikabe nafasi. Lakini kwa mfano Yusufu asingekabwa angeacha. Jamaa angehukumiwa, Mariamu angehukumiwa. Kwa unaona mazingira hayo.
Kwamba amekuwa mjamzito hajapata kuolewa. Kwa hiyo neema inachokifanya ilikuwa katika kabla ya Kristo ilikuwa inazuia uharibifu wa mwili. Uharibifu wa mwili. Kwamba kuna namna fulani ambavyo mtu angetakiwa pengine ahukumiwe, angetakiwa apate adhabu ya mwilini kabisa. Mfano alichokifanya Yakobo pale, baba yake angetakiwa pia amlaani maneno mazito sana, kwamba yani wewe umenidanganya mimi, umeninini mimi, kwa sababu alikuja kujua baadaye. Na hata Esau angeweza kumdhuru. Angeweza kumdhuru. Isaka mwenyewe, Isaka kwa neema aliyoipata, unafikiri Ishmael alikuwa anafurahia kwamba mamangu alifukuzwa, nimekuwa mkubwa sasa? Si angeweza kuwa na sema mushkash katika ile urithi na kadhalika. Kuna namna ambavyo neema ilikuwa inawalinda. Ile neema ya Mungu ilikuwa inawalinda. Lakini neema katika Kristo sasa tutakuja kuona ilikuwa imeachiliwa kwa ajili ya uzima wa rohoni. Kwamba neema katika Kristo inatusaidia sisi waamini kutohukumiwa roho zetu, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Lakini kwa sababu ya neema tunaipata katika Kristo tumefutiwa dhambi. Kwa sababu dhambi ni kitu ambacho ni kitu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili tunaweza kusema ni matendo mabaya. Kwamba huyu amefanya janga kweli kweli. Inaonekana ni jambo baya. Lakini katika ulimwengu wa roho pia ni record inawekwa. Inawekwa. Sasa kwa sababu ya neema ya Mungu tumepokea ondoleo la dhambi. Na kwenye kitabu cha Warumi 3:23 wanasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hatukuwa tunastahili mbele zake. Maana yake ni kwamba hii neema ya Mungu inachotupa ni msamaha wa dhambi na inatulinda au inalinda roho zetu dhidi ya uharibifu. Ndio maana tunapopata neema tuna uhakika wa kupata uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele tunaozungumzia sio uzima huu hapa. Katika uzima huu wa kwanza miili itakufa, lakini tuna uhakika wa kufufuka pamoja naye, kwa sababu yeye alifufuka akaishinda mauti. Na Suleiman anaandika kwenye kitabu cha Mhubiri 7:20 anasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Hakuna. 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 Tukisema hatufanyi dhambi tunajidanganya na tunamfanya Mungu kuwa ni mwongo. Kwa sababu kama ilimlazimu alipe gharama amtoe Yesu, maana kwamba hiyo tatizo ni sugu, haiwezekani mtu kusimama mwenyewe. Kwa hiyo kwa njia ya msamaha tu mbele zake ndio tunastahili. Tunastahili kwa njia ya msamaha. Lakini sasa lazima tuelewe pia ambacho hiki sana cha muhimu kwenye ujumbe wa leo hasa, kwamba hivi kwa nini Mungu ametuokoa? Kwa nini Mungu anatupa neema yake? Ili tupate neema yake, pengine wakati mwingine tuendelee kutenda matendo ya maovu, alafu baadaye huko mbeleni anakuja kuishi mzima wa milele tu, yani bure bure. Yani umepata neema alafu uendelee kuishi mwenendo wa kale. Yaani lengo hasa ni nini? Kwa nini Mungu amekupa hiyo neema wewe? Umepokea hiyo neema kwa nini? Sababu kila fursa, kila nafasi, kila uwezesho umeambatana na wajibu wake. Ukipata kazi sehemu kwa sababu ya neema, either umekuwa recommended, kuna wajibu wa kufanya mbele yako. Kuna wajibu wa kufanya mbele yako. Kwamba anayekupa neema, kwa sababu hiyo neema kuna wajibu umeambatana na hiyo neema. Kuna wajibu umeambatana na hiyo neema. Kwa hiyo ukiingia kwenye kitu ambacho umepewa bure bila kujua wajibu wake, Ni rahisi sana kuchukulia poa, kumisuse, kutochukulia, kutoona thamani. Na watu wengi hatuioni thamani ya neema. Hatuioni thamani ya neema, tunaichukulia tu mzaa mzaa, mzaa mzaa. Na kama mtu amekupa nafasi, amekupa fursa kwa neema, alafu usipotenda sawasawa na ule wajibu wa hiyo nafasi, hautomfurahisha. Hivi kwa mfano leo hii mimi nimekurecommend mahali bana, huyu jamaa ni mchapakazi, mpe hiyo nafasi. Alafu wewe ukaanza kufurahia tu bana, nimepata nafasi, nimepata nafasi, unawatangazia watu, nimepata kazi bana, nimepata kazi, nimepata fursa hii, mimi sasa hivi ni mtu fulani. Alafu anakuja kusikia bana, huyu jamaa bana atimizi wajibu wake kabisa. Hatofurahi. Hatofurahia sasa huyu nimemrecommend, ameenda kwanza pale mwenye hana vigezo, alafu amepata ile nafasi, alafu atumikie wajibu wake, hatofurahi, si ndio? Hatofurahi katika namna tu ya kibinadamu. Kwa sababu kama umepata neema, maana kwamba utakiwa uwajibike kweli kweli. Unajua mtu ambaye hana nafasi, hana vigezo, ukapata nafasi fulani, bana wewe ndio utasema unachakarika. Yaani ukipata nafasi fulani ambayo wewe sawa sawa leo hii labda wewe bana standard 7 au form 4 tu, alafu bana pap uwaziri huo umepata. We ziara kila kona, yani kila siku ziara. Kila siku huko sehemu fulani. Yaani na wewe ujitutumue, ujionyeshe kwamba na mimi naweza. Unajua kwamba unajitutumua kwamba na sisi tunaweza. Tunaweza kufanya vitu. Unajua kati ya wakati mwingine huwa anasemaga hivi, wale ambao unakuta wamesoma sana, wanastahili sana. Wakati mwingine wale wanakuwa na kitu kimoja kinaitwa dharau, viburi kwenye nafasi. Anakaa, anaweza kukaa kwanza wewe una, yani hakusikilizi sana kwa sababu unajua kwanza mimi nimepiga madarasa, niko hapa na stahili. Lakini ukimweka wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo ukamweka tu mtu wa kawaida anachapa kazi. Kwa nini? Kwa sababu unajua hapa nilipokaa hapa, nimekaa tu kwa sababu kuna mijitu huko ina nafasi inastahili. Kwa hiyo nisipochakarika ninaweza kung'oka hapa. Kwa hiyo neema kwa sababu ni kitu kimeonekana kwa picha ya bure moja kwa moja, ndio maana tumekidharau, tumekichukulia kawaida. Tumekichukulia kawaida. Wajibu wa neema ya Mungu. Tito 2, Tito anaambiwa, Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba nitasoma ni maandiko mistari mingi kidogo ambayo hapa nafikiri tutakaa sana hapa. Anasema Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe na kiasi, wastaivu, wenye busara, wastahimivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Anasema na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Sema vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahimilivu. Sema na maneno yenye uzima, anasema na maneno yenye uzima yasiweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike na kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu, wema wote, wapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Sema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kuna vitu vingi vimezungumziwa hapa. Huyu Tito ni mchungaji. Aliandikiwa waraka na Paulo kwa habari ya vitu vya kudili navyo katika kusanyiko ambalo Tito alikuwa akilichunga. Ukiangalia hapa, amezungumza hasa kwa habari ya mwenendo. Amezungumza hasa kwa habari ya mwenendo. Alikuwa anaanzia kwa wazee, kwamba wanawake wazee wawafundishe mabinti vitu gani. Wanawake wazee, watu wazima, wawafundishe mabinti vitu gani? Na akazungumza pia hata kwa vijana waume waonye kuwa na kiasi. Akaeleza vitu gani ambavyo anataka. Lakini kuna kitu cha msingi sana hapa ambacho amekizungumza hapa. Akasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwamba tunapata neema ya Mungu, tunapata fursa, tunapata nafasi ya kuwa na mahusiano na Mungu kwa njia ya neema. Lakini lengo kubwa hasa ni nini? Lengo kubwa hasa ni nini? Kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Unajua, niseme hivi, kutumia akili zako kukataa ubaya, kutumia akili zako kukataa tamaa ni ngumu. Yaani kunahitajika akili ya ziada, kitu cha ziada kukataa. Unajua, kwa mfano labda umekutana na mtoto mzuri, yani mtoto mzuri kabisa yani, alafu labda ndo amekuja ghetto. Kumwambia bana, I say bana, mimi unajua ni ngumu sana kwa akili zako kusema mimi sitaki. Kwa nini? Kwa sababu mwili wenyewe unataka. Nazungumza for reality, uhalisia. Umeletewa mpunga bana, umepewa bana, hebu chukua hii bana milioni 2. Akija wewe bana mwambie unaambia udanganye. Akija wewe bana mwambie hivi. Sinasema tu katika namna ya kawaida, katika namna ya akili za kibinadamu. Yaani kusema tu hivyo milioni 2, kusema hivyo hata mwingine anasema hata 50 mbona ingetosha? Milioni 2 yote hiyo. Yaani kusema tu. Yaani unazungumzia milioni 2, 50 ingetosha. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kinachotufundisha hiko kitu ni nini? Kinachotufundisha hiko kitu ni nini? Ni neema. Neema inatufungulia mlango. Inatufungulia mlango ili Mungu aweze kutusaidia. Kwa sababu unajua iko hivi, Biblia iko wazi, neema inatupa msamaha wa dhambi. Alafu tunapokea msamaha wa dhambi, inamuactivate Roho Mtakatifu, inamfanya Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo maana kwamba Roho anapoanza kutenda kazi tunaweza kumsikia kwa sababu tumepokea msamaha wa Mungu. Unajua Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Hawezi kuwa kushirikiana na mtu bado ambaye anahesabika kule ana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu bado hajaamini. Kwa hiyo unapokea msamaha pap, Roho Mtakatifu anaanza kukusaidia. Na anakusaidiaje? Anakusaidia pia kukusemesha. Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Kwamba neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Maana yake kwamba kukataa ubaya na tamaa za kidunia pasipo neema ya Mungu ni ngumu. Kwa sababu miili hii ni miili isiyoridhika, ni miili inayotamani. Miili inatamani kula sana, miili inatamani kula bata sana, miili inatamani maisha ya, yani miili hii, kusema miili hii ukatae fuba la hela limewekwa mezani mbele zako. Yaani ni ngumu. Miili hii ikatae nafasi fulani ni ngumu. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, kuna mtu anambia, bana, unadhani haya mambo ni magumu kweli ni marahisi kweli kuyakabili. Haya mambo sio marahisi kabisa yani. Unamwambia ndio, ni kweli sio marahisi. Lakini kuna nguvu inaweza ikakusaidia kuweza Inakaa katika imani. Unajua Roho Mtakatifu kitu ambacho anakifanya, anadili na mfumo wa imani. Ukiona mtu anafanya kitu fulani ni kwa sababu mfumo wake wa imani haujawa thabiti. Mfumo wake wa imani haujawa thabiti. Yaani maana yake mfumo wake wa imani unategemea maamuzi ya mwili, mahitaji ya mwili, sio roho. Yaani haujabezi, anasema haujatengenezwa msingi katika roho, kwamba unasikiliza ya mwilini sio ya rohoni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokuja kukifanya, anakuimarisha ili nafsi yako, mfumo wako wa maamuzi, uamuzi unaofanya ufanye kulingana na nini? Kulingana na ya rohoni, kwamba unamsikiliza roho au usikilizi mwili. Kwa sababu kama hauwezi ukamsikiliza roho au mfumo wako au namna yako ya masikio yako ya ndani hayawezi kumsikia roho, ni ngumu mno, ni ngumu mno kujizuia. Yaani ni rahisi kuutii mwili. Kwa sababu nini? Kwa sababu mwili unachokihitaji hakuna namna fulani mfumo ambao unaweza ukapingana na mwili. Kwa hiyo roho inachokitaka, inatamani mwili huu uishi. Roho, mapenzi ya roho ni mwili uishi. Lakini mapenzi ya mwili kwa sababu ya ile namna ya asili ya dhambi imekaa katika mwili, ni uharibifu. Mwili utataka kula sana, mwili utataka kufanya kila kitu ujaribu. Mwili utataka kufanya kila kitu. Lakini unapopata nafasi ya kujengwa kwa sababu ya neema, kwa sababu neema inachofanya tu ni inakutengenezea mazingira ya kuweza kufanya nini? Kufundishwa kufanya nini? Kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa sababu kinachomfanya Mungu ashindwe kudominate ulimwengu huu ni kwa sababu ya tamaa na mabaya, tamaa za kidunia, ubaya na tamaa za kidunia. Kwa sababu tayari miili yetu hii imeshaathiriwa na ile dhambi, ile dhambi. Sasa lazima ifike pointi kwamba chochote mwili unachokifanya unakifanya kwa sababu ya roho. Sasa hiyo ni kitu ambacho pasipo neema haiwezekani. Haiwezekani. Inahitajika neema. Hiyo neema ikuequip au ikujenge katika namna ambavyo mwili wako utatii kile asemacho roho. Sasa niseme hivi, wokovu peke yake, ukishaokolewa, sio kwamba ukishaokolewa tu ndio unaweza kukabiliana na tamaa na mabaya ya kidunia. Yaani sio kirahisi hivyo. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikafanya nini, nisije kutenda dhambi. Kwa sababu kinachokusababisha uisikie sauti ya Mungu ni kwa sababu kuna namna fulani ambavyo alishawahi kukufundisha. Kwa hiyo anachokifanya Roho Mtakatifu anakukumbusha, this is not right, hii sio sawa. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Hiki sio sawa, hiki kitakunajisi, hiki kitafanya Mungu atukanwe. Zile kelele zinafanya nini? Uogope. Kwa neema inakupa access ya kufundishwa na Mungu mwenyewe. Fundishwa na Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu. Kwa inapofika sisi waamini tunafurahia tu neema, tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Alafu hatu keep up na mafundisho. Hatumsikilizi yeye, hatusome maandiko. Tutaendelea kutenda tu yale mambo ya kale. Hivyo hivyo. Unakuwa unasema nini? Unakuwa huku huko huku huku. Wa uvuguvugu. Unatenda ya huku, unatenda ya huku. Unajua Biblia iko, neno la Mungu liko wazi, linasemaje? Mtu anayejua kutenda mema afu asitende, kwake yeye ni dhambi. Kwake yeye ni dhambi. Kwa maana gani? Roho Mtakatifu anakuambia hiyo sio sawa, hiyo sio sawa, anakusisitiza ndani. Unajua kabisa hii sio sawa.
Alafu unashupaza shingo unatenda. Iko kitu kinaathiri maisha yako wazi wazi. Umeokolewa sawa, lakini ukumtii Roho Mtakatifu. Kwa sababu niseme hivi, kuna vitu umeokoka sawa, Mungu amekuokoa sawa, lakini ukivitenda vitu matokeo unayavuna hapa hapa. Huko mbeleni sawa, utapokea nini? Usema ile ondoleo la dhambi kwa sababu umeshapokea, utaurithi ule uzima wa milele. Lakini hapa hapa kuna vitu ambavyo utavipitia ukifanya, kwa sababu unajua mtu anayetenda mabaya afu akaonywa, anasikia ndani kabisa huko sio, anajua sasa hii sio, anaendelea kufanya, anasikia, anasikia, anaendelea kufanya. Kuna mambo hapa hapa katika ulimwengu huu matokeo yake unaya nini? Unayavuna. Kwa neema ya Mungu inatuwezesha katika ulimwengu huu pia tuepukane na mabaya na tamaa zenye kuangamiza. Kwa kama neema itusaidie kukataa ubaya na tamaa za kidunia, lazima tujitafakari kwamba hivi Mungu ametoa neema yake tu bure. Ametoa neema yake tu bure. Lakini neema ya Mungu ipo ili kutupa access, kutupa nafasi ya kuweza kusaidiwa. Ni kweli kwa akili yetu hatuwezi. Kwa akili yetu hatuwezi. Kwa akili yetu hatuwezi. Lakini lazima ifike hatua ya sisi kupenda kufundishwa, kupenda mafundisho, kupenda maonyo. Unajua kuna mtu mwingine ukimuonya, yaani ndo kama umesema, ndo kama umempeperusha. Ukimwambia bana hii sio sawa, asema huyu jamaa kavu kweli. Bwana kama ananiganda ganda. Yaani anaanza kuona kwamba wewe ni, lakini sio yeye anasema. Unajua mtu ambaye anasema yale ya kimungu, anasema kwa msukumo wa Roho wa Mungu, kwamba Mungu amemtumia tu kusema na wewe. Kwa sababu inawezekana ameshasema na wewe ndani, lakini bado unasema unavunga, unajidai kama uoni. Lakini akisema na wewe kupitia mtu, maana yake kwamba it's a time kumwambia Mungu, kwani nitapoteza nini nikiacha hiki? Yeye kuna vitu vingine lazima tujifikirie hivi, lazima uhesabu hivi kwamba nikiacha hiki nitapoteza nini? Nikiacha jambo hili nitapoteza kitu gani? Nitapoteza nini? Atufikiriage mara nyingi kwamba hivi kwa lazima ifike pointi tuelewe kwamba Mungu ametuokoa, anatamani hasa ile neema aliyotupa isiwe ni neema bure. Akasema nani? Akasema Paulo wa Korinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Anazungumzia kwa neema ya Mungu amekuwa vile alivyo. Kwa sababu Paulo ukiangalia historia yake wakati alikuwa Sauli, alikuwa ni mtu ambaye ni katika namna ya kipendwa. Tuseme hivi, unajua kuna labda fulani ya kipendwa, lugha ya kipendwa au katika mtazamo wa kipendwa. Alikuwa ni mtu ambaye tunasema ni wesi. Alikuwa analiathiri kanisa moja kwa moja. Lakini akapata neema akaokolewa huyu mtu. Anasema na neema yake kwangu ilikuwa si bure. Kwamba amepata hii neema lakini si bure. Si bure kwa maana gani? Kwa sababu anatakiwa afanye kazi, kufanya kazi kupita wao wote. Alikuwa anazungumzia mitume wale wa Yesu. Unajua katika watu ambao wafanya kazi kubwa katika mataifa, Paulo. Kwa hiyo akawa anasema neema ambayo nimepokea si bure. Alipewa bure, lakini ukiitendea kazi inaonekana si bure. Wakorinto wa pili 21:1 anasema, na tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokea neema ya Mungu bure. Tusiwaze kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, kama saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, na akaendelea huko chini. Nataka nisome hapa kwamba Tusiipokee neema ya Mungu bure. Halafu tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. Unajua katika jambo lolote, yaani tunazungumzia katika jambo lolote, maana hata katika jamii tusiwe kwazo la namna yoyote. Alafu utumishi wetu usilaumiwe, tujipatie sifa njema. Sifa zako zikoje? Sifa zetu zikoje? Sifa zetu zinajulikanaje? Sisi tumeokoka. Kutwa pengine wakati mwingine tunajishughulisha na mambo ya kanisa, wanajulikana jamaa anafanya. Lakini kuna namna fulani unajua Mungu anaweza akatukanwa. Sikia, yani wao wanaojiita watumishi wa siku hizi wa ovyo kweli, muangalie. Si yule pale, yule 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 anaenda guest yule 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 ameingia. Kutoka hapo na Biblia, mpendwa njoo kanisani, kumbe alishakuona, kuangalia anasema hii. Kwa lazima ifike point. Unajua utumishi wenu usilaumiwe. Usilaumiwe, unalaumiwaje? Sikia, yani hawa jamaa wasanii kweli. Hivyo wanamchukulia Mungu poa kweli. Unajua niseme hivi, hata watu ulimwenguni wanajua kwamba Mungu, ndio maana hata wanaogopa hata kujisogea akasema, mimi bana. Unajua kuna mtu alimwambia Petro alimwambia ondoka kwangu ye Bwana, mimi mwenye dhambi. Kwa sababu wanajua kwamba huyu mtumishi wa Mungu sitakiwi nikaeneka karibu, huyu ni wa Mungu. Au wakati mwingine hata akija kanisani anakaa nyuma ya benchi. Unajua wale ambao hawajagi sana kwenye kusanyiko, anakaa nyuma kabisa kwenye benchi wakati mwingine. Sasa sijui ukaona kwamba mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, sijui ukaona kwamba nasema na wewe a. Wanakaga nyuma kabisa, naona nikikaa pale mbele pale kwanza naweza nikaulizwa, nikahojiwa kwamba sionekanagi siku hizi. Anaona nini kwamba ngoja nikae mbali. Nikae mbali. Watu wasiomjua Mungu wanajua Mungu ni mtakatifu. Sasa sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, ambao sura zetu zinaonekana wakati mwingine na shughuli za kanisa, shughuli za, alafu tunakosa ushuhuda, tunafanya yani ndo wanakimbia sasa, yani huko makanisani huko watu wamejaa wasanii watupu. Kama yule ndo mtumishi, tena anasema mate tu. Yaani kama ndo mtumishi mwenyewe ndo yule, yani ndo yule mchungaji ndo anafundisha pale, ndo jamaa mwenyewe ndo yule. He, yule si nilimuona pale siku zile. Yaani sema kweli dunia imeisha. Wanasema kweli dunia imeisha. Yaani mimi niende nikafundishwa na yule pale. Nini? Tunalitukanisha jina la Kristo. Kwamba Mungu ametuita, katuokoa. Sawa, ni kweli ametuokoa. Lakini tunapoenenda katika mwenendo wa kale, tunalitukanisha jina la Mungu. Unajua niseme hivi, mtu akikurecommend mahali, alafu amekurecommend sehemu, ukaenda ukafanya mambo ya ajabu, anayedharaulika sio wewe ambaye unafanya mambo ya ajabu. Anayedharaulika yule alikurecommend, sema yaani jamaa ameniletea mtu wa ovyo kweli. Mimi nilijua jamaa wa maana, ataniletea mtu wa ajabu. Alafu ndo hakutrust tena. Kwamba kama Mungu ndo anawateua watu wa namna hii, yaani hao ndo watumishi wake hao wana. Sasa sio kwamba mtu anaokolewa kwa sababu ana matendo ya haki, ila ni vizuri ile historia ya kwamba alikuwa mtu wa namna hii, sasa hivi mtu wa namna hii. Yaani ile ndio inawafanya watu wavutike, watu wamuamini Mungu. Kwamba kuna watu inawezekana wanakuona au wanaliona, wanasema jamaa alikuwa ovyo kweli yule jamaa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi naona Mungu amembadilisha. Hiyo ndio kitu ambacho inatakiwa izungumzwe. Hiyo ndio kitu ambacho inatakiwa kizungumzwe. Kwa neema ya Mungu jamani, tusiichukulie mzaa mzaa, tusiichukulie poa poa, tusiichukulie cheap, tusiichukulie haina gharama. Aliyelipa gharama ametuamini kwa ajili ya kuzaa matunda. Na matunda tunawezaje kuyazaa? Ni pale ambapo tunaweza kukataa ubaya na tamaa za kidunia, na tamaa za kidunia. Anasema Warumi 6:1, anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu kwamba sisi tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi Kristo alifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Alikuwa anazungumza kwamba tuendelee kudumu dhambi kwa sababu ya neema. Unajua kuna mtu anasema sisi tumepokea neema bana. Kwa sababu umepokea neema ndio unakuwa namna mnavyojisikia. Unajua nasema hivi, kuna kitu kimoja ambacho nafikiri kuna mtu alikuwa anajadiliana naye jana hapa. Unajua kuna kitu ambacho kinanishangaza sana. Siku hizi kuna trend ambayo ya ajabu mno. Unakuta eti mtu anatuongoza ibada katikati ya kusanyiko watu maelfu, kavaa hereni. Yaani mwanzo alikuwa amevaa hereni, kavaa hereni, kasuka, mwanaume huyo. Alafu sasa unajiuliza sasa mbona utofauti wetu sisi na wao? Unajua iko hivi, mtu akiokolewa akiwa kuna status fulani anayo au kuna namna muonekano fulani anao, akifanya hivyo akiwa katika ile namna yake ile ile, inaweza ikatafsiriwa tu kwamba huyu ameokoka, alikuwa hivi hivi, kama alikuwa ameshaichora matatu, ashafanya fanya nini. Lakini leo hii tu umeokoka, alafu tunasema kwamba ili tuwafikie na wengine, unatoboa mahereni na mapua na manyoa na manini na kusukasuka. Sasa unakaa unaangalia watu wasiomjua Mungu namna wanavyoenenda na wewe. Unajua hii mionekano sawa haiathiri chochote katika utu wa ndani. Lakini kuna namna ambavyo pia inaweza ikawa ni kwazo kwa wengine. Alafu lazima pia unajua iko hivi, transformation inafanyika ndani, kuna vitu vya nje automatically vitakuwa ni, yaani utaviona kabisa vina ukakasi. Yaani haihitaji upeo injili kwamba bana unajua hii sio sawa. Kiacha suruali inaonekana nini huko. Yaani haiwezi kawa ni sawa kwamba bana ndio bana hii mbona mimi sipati shida. Kwa sababu kila kitu kinachoanzishwa kina kitu kinachoitwa nini? Kusudi. Kuna kusudi, kuna maana yake. Sasa Mungu hawezi akakuruhusu wewe ufanye kitu ambacho waliokianzisha walikuwa na maana sio ya kimungu. Yaani haiwezekani. Haiwezekani. Tunaweza kusema mbona jamaa anaongea vitu vya kimwili, lakini hivi vya kimwili ndio vinafanya Mungu aheshimike. Yaani vitu vya kimwili ndio vinamheshimisha Mungu wetu. Lakini pia vitu vya kimwili ndio vinafanya Mungu atukanwe. Yaani kama tunaenenda katika namna ambayo ulimwengu ndio inafanya, Mungu wetu atatukanwa na sisi pia tutadharaulika. Sema jamaa mbona anasema mambo ya kimwili, anaweza kuzungumza mavazi, anaweza kuzungumza nini? Ni vitu ambavyo ulimwengu unajua kabisa hivi ni vyetu. Hivi hapa hivi, hii ni staili yetu hii. Hii sio staili ya. Sasa hivi unajua wanajua kabisa staili hii sio ya kwetu. Alafu wewe wa kule ndio unafanya. Alafu ukisingizia kwamba ili nikija huku mnielewe. Ah, tukuelewi. Tutakupiga mawe. Tutakupiga mawe. Kwa nimesema hivi kwa sababu tusione kawaida kwamba tukachotwa na mambo ya ulimwengu. Tukachotwa na namna ya ulimwengu. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia. Na huo ndo wajibu hasa uliopo katika neema. Tumepewa bure neema, lakini neema hii Mungu ana matazamio. Anatazamia kuna namna ambavyo fikra zetu zikibadilishwa, imani yetu ikabadilika, mwenendo wetu utabadilika. Haiwezekani tukaokolewa kwa aliyelipa gharama alafu tusifanane naye. Yaani tumepewa nafasi, ametupa nafasi, ametuokoa. Ili lengo kubwa hasa ni tuweze kufanana naye katika nani? Katika fikra. Hatuwezi kufanana naye katika umbo kwamba jamaa sura yake kama ya Yesu. Sura ya Yesu unaijua. Kila mtu atakuwa kama ni mweusi, kama ni mweupe, kama ni hivyo, kila mtu na sura yake. Lakini tunafanana katika nini? Fikra. Na fikra zinafanana vipi? Zinafanana kwa kuwa na common information, kuwa na taarifa zinazofanana, maarifa yanayofanana. Ukiwa unajua kile ambacho ninajua mimi, tunafanana. Unajua niseme hivi, mimi nikiwaangalia wanadamu, dunia hii dunia hii yote unaiona inakontroliwa na kitu kimoja, inakontroliwa na taarifa na maarifa. Dunia inakontroliwa na taarifa na maarifa.
Yaani watu wanaenenda vile wanavyoenenda dunia nzima kwa sababu ya taarifa na maarifa ambayo yanaachiliwa. Kwa hiyo nimesema hayo mambo hayo kwamba tu focus sana katika kujifunza. Yaani tujajifunza kiasi kwamba kila tunachokifanya utajikuta tu automatically hii sio. Unajua kuna wakati inafika, niseme kweli, kuna wakati inafika hata ukifungulia tu radio pap ukasikiliza mtu fulani, ukasikiliza una this is not right, hii sio. Unabadilisha. Yaani hatuwezi leo hii, unajua kuna hatuwezi leo hii wewe umeokolewa kwa neema Mkristo, alafu ukienda sebuleni kwako unaweka manyimbo watu wana, yani watu wanajiachia, yani unaona watoto wanaangalia pale, haiwezekani. Yani alafu unaona kawaida kabisa. Yani hatuwezi, yani lazima ifike point kwamba wokovu wako ambao Mungu amekuokoa, kuna vitu ukichungulia tu. Kwa mfano mimi nikipanda kwenye mabasi ya unasafiri. Ukiwa unasafiri kuna zile TV zinaonekaga manyimbo. Unashangaa unaona hivi kumbe dunia imeenda hivi. Yani unajikuta unashangaa. Kumbe tumefika mbali yani. Ndio unashangaa. Kuna mtu mmoja alishawahi kumwambiaga bana, alikuwa ni mwimbaji. Lakini kuna namna fulani ambavyo nikamwambia wewe unasikiliza sana secular. Sema kwa kweli hiyo kuacha ni ngumu sana mzee. Hiyo kuacha hiyo ni ngumu sana. Alikuwa, lakini nikamwambia ni kweli ni ngumu kwa akili zako uweze kuacha. Lakini kuna wakati itafika utaona hii hapa sio upande wangu. Sio upande wangu. Sasa sio kwamba napingana na wale, ikifika point wakaamini wakaokolewa wataacha kufanya hivyo. Lakini kuna vitu ulimwenguni vipo, vitakuwepo. Yaani hivyo hata tufanye vipi vipo. Lakini lazima tu ifike point tuweze kukataa. Kwa sababu niseme hivyo, kuna baadhi ya vitu ni kwa ajili ya tamaa, kupandikiza tamaa. Tamaa za kidunia. Ukiviangalia, ukivisikiliza, vina tamaa. Sasa hauwezi leo hii Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kushinda tamaa, alafu na huyu mwingine anakusaidia kuweza kuziongeza. Yaani lazima vyanzo vya taarifa tuvichunge. Tuvichunge. Unachokisikia, unachokiangalia kina nafasi kubwa ya kuathiri maamuzi yako. Unataka kukomaa katika Kristo, unataka kukomaa katika mwenendo mwema, sikiliza vitu vizuri, sikiliza mwenendo mwema. Hatujafikia point ya kwamba umeokolewa alafu bado unasikiliza wale watu wa kale, unasikiliza yale mambo ya kale. Lazima ifike point ya kukataa. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ndio neema inachokifanya. Hauwezi uka kwenye ndoo unaweka maji masafi na maji machafu alafu ukategemea kwamba yale maji yatakuwa ni masafi. Yaani ukisha maji masafi ukiweka tu machafu kidogo yanachafua. Chachu kidogo uchachua donge zima. Yaani huwezi ukachanganya mambo. Leo hii kanisani ukitoka hapa sasa hivi ukifika unafungua muziki sio akina nani, unaangalia sasa huyu bana sasa hivi watu unakutengeneza mapicha picha yako nini huko ndani. Na nasema hivi kwa sababu nasema hivi. Nikisema hivi ninamaanisha hichi. Kwamba hata mimi nilivyookolewa sio kwamba ilikuwa tu pap nikaacha. Hamna. Tulikuwa tunasikiliza, tulikuwa tunaangalia. Lakini inafika point kwa nini unaacha? Kwa nini unaweza kuacha? Kwa sababu ya kwa kadri ambavyo unapata nafasi ya kujifunza zaidi. Unapata nafasi ya kusoma neno, unapata nafasi ya kusikiliza mafundisho, unajikuta automatically tu unaweza kuacha. Sio rahisi. Sio rahisi. Kuna vitu kuviacha sio rahisi. Lakini kwa kadiri ambavyo unasikiliza ya Mungu, unasikiliza ya Kristo, unamsikiliza Roho Mtakatifu, anakuwezesha. Alafu automatically ukishafika point ya kuacha, ukiangalia unaona kinyaa. Yaani huwezi kuangalia mara tatu tatu. Unaona hii hapa. Unasikitika ndani. Unapata masikitiko. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri niishie hapa kwa siku ya leo, lakini tuone kwamba kuna haja ya kuwajibika kwa neema ambayo tumeipokea. Lazima Tunapoenenda katika mwenendo, katika usemi, katika kila namna yetu, katika fikra zetu, zimwakisi yeye, ili hata kama unashindwa kufanya basi kwa sababu yako wewe, hebu linda ile hadhi ya yule Mungu ambaye wanamjua hata watu wa mataifa. Wanajua kwamba huyu Mungu ni mtakatifu, lakini hii ngojemba hii sio namna yake. Unajua kuna namna fulani hata kama ukishindwa, yani kuna namna unaona, unajua kuna vitu vingine unaweza kufanya kwa sababu ya mwenzako. Kwamba unajua bana huyu bana ataibika huyu. Kwa hiyo angalau unamlindia hadhi. Unamlindia hadhi, unamlindia heshima yake. Unajua niseme hivi, hata kwenye kufanya kwenye makazi, bosi wako akikosea, kama kuna namna ya kuweza kufanya asidhalilike, fanya. Kama ni mkubwa wako akikosea, sio kwamba anakosea alafu na wewe ndo unaanika. Hiyo sio namna ya busara. Yaani kama kuna namna mnaweza ukamlindia hadhi yake. Sio kiongozi wako amekosea alafu na wewe unamkosoa hapo hapo, bana hapo kwa kweli mkuu hapo, hapo umebolonga. Anaweza sawa akakusikia kwamba huyu ameniambia nimebolonga, ni kweli nimebolonga, hii kweli sio sawa, ameniambia mbele za watu. Kuna siku tu na wewe atakukamata kwenye engo yako. Sema wewe unajidai mjuaji sana eh? Lakini kuna namna fulani ambavyo pengine ungesubiri pengine mbele za watu ukamwambia bana mkuu, bana pale tungefanya hivi na hivi ingekuwa ni, lakini wewe unaungana pengine na wengine kwamba bana kwa kweli hapa mkuu amekosea. Busara. Busara. Na nimesema hili kwa sababu gani? Kwa sababu lazima tuangalie sisi kwamba Mungu ametuokoa, tumebeba status ya kiungu ndani yetu. Tumebeba status ya kimungu. Tukikosea tu kanisa linatukanwa huko nje. Wao vyo kweli, yani hao watumishi wa siku hizi, yani matumishi hamna matumishi, hebu angalia, ona, ona, ona. Kanisa la siku hizi la ajabu kweli. Mwingine haji kanisani kabisa, akamwambia kanisani kwenyewe ndo kule, yani yule ndo anaongoza pale, ndo majanga yake ndo. Na niseme hivi, sio huu mtazamo wake sio kwamba ni mtazamo ambao ni negative kama tunavyofikiria. Yuko sahihi kulingana na uelewa, kwa sababu haipasi. Unajua kipindi cha Agano la Kale, mtumishi wa Bwana kwanza ukiingia madhabahuni na makando yako, kipindi kile madhabahu za mawe zile, ukiingia na unaweza ukalambwa radi hapo hapo, yani unasahaulika. Sababu hata kuhani, kwa mfano kuhani mkuu kuingia patakatifu ilikuwa afungwe kamba kwanza, kwa sababu kuna namna alikuwa atakuwa ajitenge, kuna namna fulani ajisafishe, kuna namna fulani ajifue, aoge, kuna namna fulani ya kufunga, kuvaa mavazi yale na kadhalika na kadhalika. Nini? Anaingia patakatifu kwa Bwana, alafu anafungwa kamba. Akiingia kama vile vigezo vya Torati, masharti yale ambayo alikuwa amepewa hajayakamilisha, alikuwa arudi mzima. Kwa hiyo walikuwa wanamfunga kamba ili kwamba akidondoka, yani wavute mzoga sije akaozea kule. Wanaelewa watu ulimwengu. Kwa lazima ifike point na sisi tuone uwivu kwa Bwana, tuone uwivu kwa Bwana. Tusifanye vitu ambavyo vinadhalilisha Ukristo wetu, vinamdhalilisha Kristo aliyetuita, vinaifanya neema yake ionekane kwamba ni holela. Tuone kwamba msamaha tuliopokea ni kitu cha thamani ambacho kimetupa fursa ya kuweza kubadilishwa. Lakini mwisho wa yote tuelewe kwamba hatuwezi kwenyewe. Lazima tumsikie yeye anavyotuonya, anavyotufundisha. Na kama una maswali yoyote kwamba hivi kwa nini nashindwa kwa jambo hili, mwambie Mungu, hivi Mungu kwa nini nashindwa? Hebu nisaidie niweze ku. Unajua usipofika point ukaona ni tatizo, hauwezi kubadilika. Yaani usipofika point ukaona kwamba this is not right, usipofika point hiyo hauwezi ukabadilisha jambo. Ikifika point ukaona hii mbona hii sio sawa, Mungu nisaidie niweze kuachana na hii. Ukishafika point hiyo, hiyo ni wakati wa wokovu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema na sisi siku ya leo, ukituonya kwa habari ya neema yako, kwamba tumeipokea neema bure, lakini tusipokee neema hii bure, kwamba ulitoa msamaha wa dhambi, unatustiri, unatuhifadhi, unatupa haki yako, umetupa status yako, ili Mungu Tukapate kukuakisi wewe katika ulimwengu huu, kama vile Yesu Kristo katika ulimwengu huu alivyokukuakisi wewe, akawa ni mng'ao wa utukufu wa nuru yako Baba. Ndivyo ambavyo unatutaka sisi watoto wako katika ulimwengu huu sasa, kwamba tumepokea neema yako bure, tumefanywa watakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, ili kusudi tukuakisi wewe. Ninaomba ukatusaidie watoto wako zaidi, ili yale ambayo hakika bado hatujaweza kuyashinda tukapate kuweza kuyashinda. Ukaseme nasi, lakini pia ukatukemee ndani, ukatukemee, kwa sababu wewe umkemea na kumwadhibu kila mwana unayempenda, ili tufike point yale matatizo ambayo tunaona hakika hii sio sawa, tukapate kusikia sauti yako kwa uhalisi ndani ikitukemea kwamba hii sio sawa, tuweze kuyashinda yote ya ulimwengu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.